Jambo lisilo la kawaida ni juu ya kocha mpya wa klabu ya Fountain Gate ajulikanaye kwa jina la Robert Matano, raia wa Kenya. Sasa huyu amefanya nini? Bwana huyu akiwa katika mkutano na waandishi wa habari ametamka rasmi kwamba yeye ni shabiki lialia wa klabu ya Simba, tena toka kitambo anaishabikia klabu hiyo. Sasa kauli yake imezua mtafaruku mkubwa sana mitandaoni baada ya watu kuona kwamba mechi inaonekana kama ni familia au inakuwaje? Yani je, iwapo Fountain Gate atapoteza itakuwaje? Ni kwamba kocha anacheza na timu ya kipenzi chake. Hii kwa Tanzania haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza. Na ikumbukwe Fountain Gate wanatarajia kumkaribisha Simba katika dimba la Tanzanite Kwaraa ambalo linapatikana mkoani Manyara, akiwa yeye yuko nyumbani. Mpira huo utachezwa majira ya saa 10 na dakika 15 mkoani Manyara huko. Sasa hii imezua gumzo sana mitandaoni na watu wameongea, japokuwa kocha alitoka mbele alisema hata kama yeye ni shabiki wa zamani wa Simba, mechi haiwezi ikawa rahisi kwa kiivo kama watu wanavyofikiria, ila bado watu wanaona kwamba hii sio sawa kwa kocha kuongea hadharani na timu zenyewe zinajulikana kama Simba au Yanga, yani ufanye vitu vyote ila usiguse Simba Yanga. Sasa wengine wanatetea kwamba Kenya vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa kocha naye anapaswa kumbuke kwamba hapa yuko kwenye ardhi ya Tanzania. Mpira wa Tanzania ni wa kivyetu vyetu, hadi Azam wanasema hivyo kwamba ni mpira wa kivyetu vyetu. Kwa hiyo maneno mengi sana ametokea kwa kocha na itaonyesha kama inaweza kawashusha wachezaji morali kwamba tunacheza yani na timu wanajua kwamba sisi tunaenda kufungwa tu, manake ni timu ambayo kocha ikipata matokeo mazuri Simba ni atafurahia pembeni. Fountain Gate ikipata matokeo mazuri ndio itakuwa ni kazi yake na wajibu wake, ila mwisho wa siku atakuwa kama anaona ameumia kwa baadaye mapenzi, manake timu yake itakuwa imeangusha pointi kwenye kuelekea kunyang'anya ubingwa wa msimu huo wa 2025, 2024 2025. Sasa wewe una maoni gani juu ya kauli ya kocha huyu Robert Matano? Nini unafikiria? Andika komenti yako hapo, tutaipitia. Asante sana, endelea kuangalia na kusikiliza Bongo5.